Mahali hapa, nami nitakupa habari zote ambazo ziko mahali hapa, na hawa ndio viongozi ambao unaona kabisa walioweza kuandaa mkutano huu wa siku ya leo kwa siku ya leo. Wakati nikiwa naendelea kuhoji mmoja baada ya mwingine, ndugu, habari?
Salama, hali vipi?
Kwa jina unaitwa nani?
Justin Dimanga.
Wewe uko mahali hapa na nakuona uko mbele kabisa hapa. Wewe ni nani labda kwenye nyadhifa za uongozi?
Mimi ni mwinjilisti wa kanisa hili.
Na je, mkutano huu naona mmeuandaa kabisa na madhehebu mbalimbali yapo na madhehebu mbalimbali yapo. Mmetumia mbinu gani kuweza kukusanya madhehebu haya yote?
Tumewaandaa waumini kuchanga michango ya aina mbalimbali na kuwakaribisha ili waje tushikane pamoja nao.
Mkutano ulianza lini
Ulianza Alhamisi jioni saa 10 kamili.
na unategemea kuisha lini?
Leo tuko kileleni, tutahitimisha kesho Jumapili tarehe 11.
Changamoto ambazo umeshazipata, changamoto.
Changamoto za hapa hasa ni maji kutokupatikana kwa urahisi. Maji ya kutumia hapa tunayafuata mbali sana.
Na je, unashauri kitu gani wewe? Na unashauri kitu gani sasa labda ambacho ungewashauri watu na raia mbalimbali, ushauri yani unaotoa wewe kama kiongozi wa kanisa
Kuhusu maji,
kuhusu mambo mbalimbali ya changamoto za mkutano kama ulivyosema, wewe unashauri kitu gani?
watu ninawashauri kwamba wamtegemee Mungu katika mambo yote yanawezekana.
Asante sana.
Na salama salama.
Habari ndugu. Nakuona uko mahali hapa na uko mbele kabisa hapa ya meza. Wewe ni nani kwenye mkutano huu?
Hapana, mimi ni mchungaji mwalikwa.
Wa kanisa lipi?
Mimi ni mchungaji wa kanisa la KLPT
Okay, KLPT hapa Nyachenda au kijiji kingine?
hapa Nyachenda.
Na je, wewe mkutano unauonaje, labda ambacho ungependa kuzungumzia kwenye mkutano huu?
Kwa kweli mkutano ni mzuri sana, unapendeza, kwaya zinaimba na kila kitu kiko vizuri, kiko safi.
Wewe kama mchungaji unashauri kitu gani?
Cha kushauri tu labda kwa mimi ni kuomba wachungaji wenzangu tuwe tunahudhuria mikutano kama hii, hata kama sio wa dini yako, kwa sababu mkutano unamtaja Yesu Kristo na sisi ni wamoja. Ni hilo tu kwa mimi ambalo naweza kusema.
Na kwa upande wa amini mbalimbali wa madhehebu mbalimbali unatoa ushauri gani tena?
Kwa kweli mimi ninawashukuru sana waumini wa madhehebu mbalimbali kwa sababu wameitikia kwa wingi kweli kwenye mkutano huu, ni wengi sana. Ninawapongeza sana, na wasipozimia mioyo tutafika mbinguni.
Asante sari.
Salama kwema.
Nakuona uko mahali hapa, wewe ni nani kwenye mkutano huu?
Mimi ni mdau mkubwa nikiwa kama Mkristo wa kanisa la FPCT Vogo Darajani Nyachenda.
Wewe kwenye mkutano huu unaona kitu gani yani ambacho umependezwa nacho na kitu kile ambacho hujapendezwa nacho? Wewe ni vitu gani ambavyo unaviona kwenye mkutano huu?
Kwa ujumla mimi nimependezwa na maandalizi ya mkutano huu pamoja na huduma za kiroho zinazotolewa katika mkutano huu.
Na je, ushauri ambao unautoa, labda ushauri ambao unaweza kuutoa kulingana na jinsi ambavyo unauona mkutano unavyoendelea?
Ushauri ambao ningeutoa labda ni kuendelea kutoa ushauri kwamba mikutano kama hii ingeendelea kutolewa ili watu waweze kuelimika kiroho na kumjua Mungu zaidi.
Wakati naendelea kuzunguka hapa, niko mezani kabisa ambapo Dambuka TV kulingana na jinsi ambavyo naendelea kuona watu wako mahali hapa na ni wengi kweli na kwaya mbalimbali ziko mahali hapa, lakini nitakupeleka moja kwa moja kabisa ambapo nitaendelea kukuambia habari za wachungaji wote ambao wako mahali hapa na wote walioweza kushiriki, ambapo naendelea kama ndugu, habari
Salama salama.
ndugu, nakuona uko mahali hapa, wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi ni mchungaji.
O, ni mchungaji wa kanisa lipi na unatoka kijiji kipi?
Ni mchungaji wa kanisa la Anglikana Makere.
Okay. Mpaka dakika sasa hivi labda wewe kama mchungaji umeona mambo gani ambayo hujapendezwa nayo au unashauri kitu gani kwenye mkutano huu?
Kwanza kwa muundo wa mkutano nimependezwa nao, na hasa kwa namna ambavyo umeweza kukusanya vijana, maana mara nyingi vijana wameshabikia mambo ya huko duniani, na hii imeweza kutusaidia kuweza kuwakusanya kwa pamoja na kuwaambia neno la Mungu.
Okay, na sasa hivi ambapo labda kwenye upande wa changamoto ambazo umeziona wewe kwenye mkutano huo, labda changamoto.
Changamoto ninazoziona ni kwamba vijana karibu bado yale ya duniani wanataka kuyaleta na huku kanisani, na hasa ukiangalia uimbaji wao, staili zao nyingine ni za huko duniani ambazo haziendani na muundo wa kanisa. Hiyo ni changamoto ambayo tunaiona kama sisi wachungaji itakuwa ni ngumu kuweza kuibadilisha kwa haraka.
Okay, na sasa kwa tatizo kama hilo ambalo umeweza kuliona, sasa mnaweza kuwasaidiaje labda kuepukana na tatizo hilo?
Nadhani ni kuwafundisha na kuita wataalamu ambao wana utaalamu wa mambo hayo na wako karibu sana na vijana, wanaweza wakaelekeza kwamba haya yanastahili huku, haya hayastahili huku.
Okay, hakuna tatizo jingine ambalo unaweza kuzungumzia kwa kushauri zaidi wewe kama mchungaji, labda nje na matatizo mengine hayo uliyoyaona, hakuna matatizo mengine ambayo unaweza kushauri kama mchungaji?
Lakini pia ushauri mwingine, vijana wapende neno la Mungu, maana wakishamaliza kuimba wanaondoka, wanaacha mkutano wazi. Kwa hiyo tunashauri pia wanapokuwa wanashabikia kuimba, washabikie na kusikiliza neno la Mungu na mafundisho ya Biblia.
Naendelea kukwambia kwamba nitakwenda kila pande na kona zote za hapa Nyachenda. Wakati nafika hapa kabisa karibu na meza hii, ndugu, habari? Habari ndugu.
Salama.
Ndugu, nakuona uko mahali hapa, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Kwa jina mimi naitwa Mchungaji Asheli Matayo Lekama, ni mwenyeji wa mkoa wa Dodoma na nimekuja hapa kama mhubiri wa Injili na mwendesha semina katika diocese hii ya Kasulu.
Okay, kwa hiyo wewe ndio mgeni rasmi wa siku ya leo.
Mimi ndiye mgeni rasmi katika tamasha hili na mkutano huu.
Kwanza kabisa napenda kusema kwamba pole sana na safari, maana ni safari ndefu sana kutoka Dodoma kuja hadi Kigoma na bado unafika hadi vijijini Nyachenda. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana natumaini ambazo umezipata humo njiani. Pole sana na safari.
Asante sana.
Na je, mpaka sasa hivi unaona kitu gani yani ambacho naweza kukishauri na ulichokiona na jinsi ambavyo unaona mkutano unavyoendelea wewe kama mgeni rasmi?
Mimi kama mgeni rasmi kwanza nimejifunza mambo mengi sana hapa kwenye mkoa huu wa Kigoma, hususani diocese hii ya Kasulu, kwamba zipo fursa nyingi sana ambazo wananchi wanaweza kuzitumia ili waweze kujikwamua katika mazingira maisha yao ya kimwili ili waweze kumtumikia Mungu kuliko maeneo yetu ya Dodoma ambayo ardhi yake ni kame sana. Kwa hiyo huku nimeona kuna fursa nyingi sana za kiuchumi.
Na je, mpaka dakika sasa hivi labda ulivyoona mwitikio wa vijana na kwaya zilizokuwa zinaimba na waumini kwa ujumla, ni tofauti gani tena ulizoziona kati ya Dodoma na hapa?
Kwa kweli hakuna tofauti kubwa sana, vijana wana mwamko mzuri sana katika diocese ya Kasulu, kama ambavyo vijana wengi katika diocese yetu ya Central Tanganyika kule Dodoma walivyo na mwamko huo. Lakini pia tu pengine ambacho mimi nimeona kwamba ni kama vijana wengi sana hawatumii fursa zao vizuri katika kufanya kazi hasa za masuala ya kilimo, kwa sababu niliona maeneo yaliyo mengi ni kama Sasa hivi maji yako mengi, lakini ni kama hakuna watu wanaoshughulika, wakati vijana ndio nguvu kazi.
Okay, lakini mambo mengi umezungumzia habari za kujifunza, lakini wewe unafundisha tena kitu gani yani kwa sasa ambacho naweza kukifundisha au ambacho naweza kuzungumzia kwamba hiki na hiki, yani kama kufundisha ili jamii ya hapa Nyachenda ya Waha mkoa wa Kigoma wapate kujifunza?
Nimekuja mahali hapa na kuna mada moja ambayo ninaifundisha, na mada hiyo ni utumishi. Nimezungumzia utumishi kwa upande wa kanisa, lakini pia utumishi kwa upande wa umma, hata taasisi mbalimbali, namna watu wanavyoweza kutumika. Na nimekuwa nikielezea sana hasa juu ya maana ya utumishi, kwamba utumishi sio ubosi fulani. Utumishi ni ile hali ya mtu kutumika, kufanya kazi, na anapofanya kazi ndipo sasa anaweza akafika mahali akasifika na wale anaowatumikia kwamba yeye ni mtumishi. Lakini utumishi sio ile hali tu ya kuwa bosi au mheshimiwa fulani, kwamba utumishi ni ile hali ya mtu kukubali kufanya kazi ili wale anaowahudumia aweze kuwafikisha mahali ambapo wanakusudia kufika kwenye lengo lao.
Lakini upande wa mapokezi, labda upande wa mapokezi kwa sasa wewe umeyaonaje mapokezi? Maana we ni mgeni.
Mapokezi ni mazuri sana na nimetiwa moyo sana na ndugu zetu huku ni wakarimu kweli kweli.
Na upande wa kwaya ambazo ziko zinaimba mpaka dakika sasa hivi ambazo umeshaziona wewe, umejifunza kitu gani juu ya kwaya hizi au unafundisha kitu gani juu ya kwaya hizi?
Kwa kweli nimejifunza kwamba vijana wanapenda sana kumsifu Mungu kwa kutumia njia ya uimbaji. Yaani wale wengi wanamsifu Mungu na wana furaha kubwa, yaani wanajisikia wako kazini kabisa kumtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji.
Okay, na je, ungetamani kwaya ya Dodoma kuileta hapa au kwaya hapa kwenda pale, labda wale wa kule wakajifunza hicho nacho nakionaje, ungekitamani au la?
Natamani sana, natamani sana. Na sisi sio kwamba nimekuja peke yangu, tuko zaidi ya watu 30 tukiwa na askofu wetu, na tumekuja kwenye mazingira haya ili tuweze kujifunza, lakini pia baadaye tuweze kualika wenzetu nao waje kwenye mkoa wetu na diocese yetu ili waweze kujifunza pia.
Okay, watazamaji unaweza kuambiaje kutoka Dodoma kuja mpaka hapa Nyachenda ya Kigoma? Labda umbali, maana watu wanaweza kutamani kwenda Dodoma, lakini sasa labda ungewaambia umbali ni umbali gharama yani.
Ndugu zangu wa Dodoma, yani sijui niseme nini, lakini mimi niko hapa Kigoma kwenye diocese ya Kasulu na sasa niko kwenye parish ya Nyachenda hapa. Ni mahali ambapo ni pazuri sana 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 sana, na ninatamani sijui niwaambie nini, lakini mahali hapa ni pazuri mno mno mno, na pengine tunatamani sana baadaye tutakapoondoka mahali hapa tuweze kuwaomba hata wenzetu pia nao waweze kuja Dodoma kujifunza mambo mengi jinsi ambavyo sisi tumejifunza hapa katika mkoa huu wa Kigoma, hususan kwenye diocese hii ya Kasulu. Kwa hiyo ni mahali pazuri sana, maji yako mengi sana na fursa ziko nyingi sana ambazo kwa kweli wenzetu wanazo hapa katika mkoa wa Kigoma.
Asante. Na kwa majina umesema wewe ni, jina lako ni nani?
Jina langu mimi ninaitwa Mchungaji Asheri Mathayo Lekama, natoka kwenye diocese ya Central Tanganyika DCT, lakini hususan niko kwenye parish ya Mundemu.
Asante sana, nikutakie kila la heri. Basi ufike salama katika safari yako na Mungu akutangulie. Dambuka TV tuko mahali hapa ambapo tumeweza kumaliza kuzungumza na mchungaji ambaye kwa siku ya leo ameweza kutuambia kila kitu kabisa na ndiye mwendeshaji wa mkutano huu. Lakini hatukuweza kuchoka, tuko mahali hapa tunaendelea kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wako mahali hapa, lakini kwa sasa niko hapa mbele ambapo nawaona niko karibu na wachungaji wote maeneo haya, na hivyo sasa nitaendelea kukupa mpangilio yote ya jinsi mkutano huu unavyoendeshwa. Na hapa niko kwenye meza ya wachungaji kabisa kwa siku ya leo.
DAMBUKA TV bila kupoteza muda ndio najielekeza hapa, naonana na mchungaji mwingine. Ndugu, habari?
Njema.
Watazamaji wa kipindi hiki cha DAMBUKA TV, ambapo DAMBUKA TV imefika hapa katika viwanja vya kanisa la Anglican, wanatamani waweze kupata chochote kile ambacho naweza kuwa hasa wewe kwanza kabisa najua wengi hawakufahamu jina lako, ijapokuwa kwamba mimi ninaweza kukufahamu jina lako, lakini watazamaji hawafahamu jina lako. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Festus Robert Mjina, mchungaji wa kanisa la Anglican Nyachenda, Parish na Dinari ya Nyachenda.
Okay, naona umati mkubwa uko mahali hapa na wewe ndiyo sasa mchungaji ambaye uko mahali hapa. Vipi, umetumia mbinu gani ulizozitumia mpaka watu wote wakakusanyika wakawa hapa wengi sana hivi?
Mbinu ya kwanza nimeweza kuhamasisha swala la umoja, kwa sababu ni swala ambalo shetani analitazama kwa umakini. Watu wasipokuwa na umoja hawezi kushirikiana. Kwa hiyo nilielimisha juu ya umoja na watu wakaelewa, na kisha nilipotoa mwaliko kwa madhehebu yote walikuja kwa wingi, na ndio maana unaona mkutano ni mkubwa kupita kawaida. Tuna kwaya zaidi ya 20.
Okay, kwa hiyo hapa jumla umesema kuna kwaya ngapi hapa?
Kuna kwaya zaidi ya 20.
Na ndani ya kwaya hizo zote 20 palipo na watu wengi, kuna mambo mengi. Ni kipi ambacho umeshakiona kilichoko tofauti na jinsi ulivyotarajia kwenye mkutano huu?
Tulitarajia kwa ajili ya wingi wa watu kunaweza kukatokea fujo au madhara ya aina mbalimbali, lakini kwa uwezo wa Mungu, ndio maana kazi ya Mungu si sawa na ya binadamu. Tumejikuta kwaya zaidi ya 20, waamini wa madhehebu yote yanayoizunguka Nyachenda, lakini wapo waimbaji kutoka Kitanga, Mgombe, Mwali, Kitakata na Makele. Kuna kwaya za madhehebu ya Kipentekoste, KLPT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri na madhehebu mengine mengi mno yapo hapa, lakini tumeuona mkono wa Bwana. Hakuna fujo, hakuna tatizo, wote wana amani, wanaendelea kujifunza neno la Mungu kwa umoja zaidi.
Ndio, na nimemwona mgeni, nimeshawasiliana naye kusema kwamba mgeni huyu ametoka Dodoma. Umetumia mbinu gani kumtoa Dodoma hadi hapa Nyachenda ya Kigoma?
Mbinu kwanza, kabla ya kuandaa mkutano huwa tunafanya maombi, na baada ya kufanya maombi huwa tunamwomba Bwana atuongoze ni nani anayefaa kwa ajili ya kulilisha kundi la Bwana, na baadaye Bwana alitufunulia tuweze kumwalika mtumishi huyu ambaye sasa amekuja kupitia kwa baba askofu ambaye amewalika askofu wa Central Tanganyika, yani Dodoma, akaja na jopo la wachungaji, na kisha tukabahatika kumpata huyu mtumishi ili aje kulilisha kundi ili kubwa unaloliona mbele yako.
Okay, na mpaka dakika sasa hivi labda ambacho maana najua kwamba mkutano unaendelea na japo kuwa watazamaji wana hamu sana kuweza kusikia kwamba ulianza lini na utamalizika lini, yani kilele chake itakuwa lini?
Yes, mkutano ulianza tarehe 8 mwezi wa 9 na tunatarajia mkutano umalizike tarehe 11 siku ya Jumapili majira ya saa 7 za mchana.
Ushauri ambao unaweza kuutoa wewe kama mchungaji ni kipi ambacho unaweza kukizungumzia kwa halaiki yote hii ambayo unaiona mahali hapa mbele yako?
Kitu ninachoweza kukizungumzia, kwa kawaida ukiona koroboi linawaka ujue mafuta yanateketea. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mikutano hii inatumia gharama kubwa. Ni washukuru waumini wa kanisa Anglikana Nyachenda kwa ajili ya umoja na ushirikiano waliotoa ili kuwezesha kazi hii ya mkutano mkubwa sana wa Injili ambao haujawahi kuonekana. Hii ni waase tu wenyeji na wakazi wa Nyachenda ya kwamba gharama zinapotumika basi ni vizuri waikubali hii neema wakati bado inapatikana, ili wakiikubali neema hii Yesu aweze kuwabadilisha maisha yao. Aliyekuwa anaishi maisha kinyume na mpango wa Mungu abadilike, na kisha tuhakikishe jamii yote ya Nyachenda wanamjua Mungu na kumtumikia, ili amani, upendo na ustawi wa maisha uendelee kwa ubora zaidi.
Asante sana ndugu mchungaji, lakini japokuwa sina mamlaka ya kuweza kukuomba, lakini nilikuwa napenda nikuombe kwa halaiki hii basi haidhuru uweze hata kubariki kwa muda mfupi tu, dakika chache ndugu, hata maneno matatu ya kuweza kubariki mkutano huu, na wasikilizaji watakapokuwa wanaendelea kuangalia taarifa hizi basi wapate kubarikiwa. Ndugu mchungaji, nilikuwa naomba kama ingewezekana hilo, ikikupendeza.
Ndiyo nitafanya. Baba, katika jina la Yesu, na ukabidhi mikononi mwako mkutano huu mkubwa sana, mkutano mkubwa na mkutano wa juu zaidi. Kibinadamu unatisha, hata kwa kutazama tu kwa macho bado tunapata hofu, lakini neema zako ni kuna za ajabu, na tunajua kabisa mpango wa shetani ni kuharibu mfumo wa maisha ya mwanadamu, lakini mpango wa Yesu ni kuboresha mfumo wa mwanadamu, kuboresha maisha yake, kuboresha amani yake, familia yake, uchumi wake, na kila jema alilokusudia kumpa mwanadamu, na kuhakikisha linafika kwa wakati wake bila kupotea kwa namna yoyote. Kwa hiyo ninakusihi Baba, endelea kutuwezesha na kuwezesha kazi za mikutano ili zikiendelea zaidi watu wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ni mwema, umetufanikisha kufanya mambo haya. Tunaomba neema hii izidi kutufunika, itufunike katika mkutano wetu, itufunike majumbani, itufunike katika jamii, na jina lako liendelee kutukuzwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Asante sana, asante sana. Ndugu, kwa jina unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Dismas Kilanda, ni mwinjilisti katika kanisa la Kitanga, kanisa Anglikana.
Ndugu, pole sana na safari.
Asante.
Najua kuna changamoto nyingi sana ambazo umezipata njiani mpaka kuweza kufika mahali hapa, lakini wewe unaweza kushauri kitu gani kwa mkutano huu wa siku ya leo?
Acha kushauri katika mkutano wa siku ya leo ni kwamba tunapoendelea kulisikiliza neno la Mungu mahali hapa katika kijiji hiki cha Nyachenda, tulishike, tutende kama linavyotuasa, na hatimaye tuende mbinguni huko ambako Mungu ametuandalia kupumzika baada ya mambo haya ya duniani kumalizika.
Okay, changamoto ambazo umeshaziona kwa sasa tangu mkutano uanze ni changamoto zipi ambazo unaweza kuwaelezea?
Changamoto ambazo labda nitakuwa nilishaziona katika mkutano huu, niweze kusema kwamba hakuna changamoto kwa sababu kwaya ziko nyingi, neno la Mungu linasemwa, watumishi wapo, kwaya zipo. Kwa ufupi siwezi kusema kwamba kuna changamoto zaidi, isipokuwa labda katika ibada za asubuhi ndio naona wenyeji hawapatikani.
Aha. Na je, kwaya mbalimbali unazishauri kitu gani? Mara palipo na watu wengi huwa kuna mambo mengi. Unashauri kitu gani kwa kwaya hizi ambazo zinaendelea kuimba mpaka sasa?
Ninachokishauri kwa kwaya ambazo zinaendelea kuimba tangu mkutano unafunguliwa mpaka sasa hivi ni kwamba kile wanachokiimba basi kitoke moyoni ili kiwasaidie kuweza kumuona Mungu, kwa sababu kama wakiimba mambo ya nje nje tu ni kwamba hawawezi wakafika kule wanako kuimba. Kwa hiyo kile wanachokiimba na kama kinatoka moyoni kabisa, basi kifanye kazi katika mazingira ya kawaida, na hicho hicho wanachokisema kiweze kuwafikisha huko mbinguni.
Mahali hapa wakati nakutana na kina mama ambao wako mahali hapa, nami Dambuka TV naendelea kukupa habari. Mama, habari?
Nzuri.
Mama, pole sana na majukumu.
Asante.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Jurita Robert, mama mchungaji wa hapa kanisa Anglikana Nyachenda.
Naona kwamba wewe ndio mwenyeji hapa, mama mwenyeji kabisa. Na je, wewe unauonaje mkutano wa siku ya leo?
Nauona mkutano ni mzuri sana, watu tumebarikiwa sana.
Mpaka dakika sasa hivi unashauri kitu gani?
Hadi sasa hivi nashauri tuendelee na moyo huu huu wa kushikamana katika kuieneza injili ya Bwana ili tuweze kusonga mbele katika huduma ya Bwana.
Wewe kama mama unawashaurije mabinti, labda kulingana na mkutano palipo na kuna mambo, unaweza kuwashaurije vijana kuanzia wa kiume na wa kike?
Na washauri waendelee kutenda mambo mema, wasiendelee kufanya mambo ya ajabu ambayo yanamchukiza Mungu.
Mama, habari za saizi?
Salama.
Na kuona uko mahali hapa, wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Mimi ni mama mzee wa kanisa.
Okay, umesema kwamba wewe nakuona kwamba wewe ni kanisa tofauti na Anglikani. Huwa mnapewa mialiko ya kufika kama kuna mikutano.
Huwa tunapewa mialiko.
Na je, unashauri kitu gani kwa sasa?
Nashauri tupendane, tuendelee kualikana kwenye mikutano ili tuzipinge hila za shetani.
Kuna kwaya nyingi katika kanisa lenu. Wewe hapa umeleta kwaya ngapi?
Nimeleta kwaya tatu,
Na zote zilishaimba?
bado moja nayoimba, ikitoka sisi ndo tunaingia.
Asante, asante. Sasa tunajielekeza mahali hapa. Ndugu, habari?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Highland Thomas.
Wewe ni nani katika sherehe hii?
Mimi nimekuja kama muumini kama mshirika wa kanisa la FPCT Nyachenda.
Okay, unazionaje kwaya hizi ambazo zinaendelea kudumbuiza kwa sasa? Umezionaje wewe? Yaani hata kama ni ushauri, unatoa ushauri gani?
Naziona ni nzuri, natoa ushauri waendelee kumtumikia Mungu kwa jinsi hii ya uimbaji.
Lakini je, unafurahia kuendelea kuangalia jinsi zinavyoimba kwaya hizi?
Nafurahi sana.
Kwaya yako ilishaimba?
Bado.
Okay, inatarajia kuimba saa ngapi?
Baada ya kwaya hii kumaliza inaingia kuimba.
Na okay, labda mambo ambayo umeyaona hujapendezwa nayo ni mambo gani? Unaweza kutuelezea?
Sijaona hata moja, yote nimeyapenda tu.
Kwa hiyo kila kitu kiko safi.
Kwa safi.
Habari.
Nzuri.
Wewe nakuona uko mahali hapa, wewe ni nani kwenye sherehe hii?
Naitwa Felista Lameki, ni mama mzee wa kanisa la FPCT Boko.
Na je, kuna kwaya yako ambayo imekuja kuimba hapa?
Zipo kwaya tatu
Okay, hizo kwaya zilishaimba au bado?
zilishaimba zote.
Na je, unatoa ushauri gani kwa kwaya ambazo umeziona sasa hivi? Unashauri kitu gani wewe kama mtumishi wa Mungu?
Tuzidi kumuishia Mungu.
Lakini unauonaje mkutano jinsi ulivyo, unapendeza au la?
Mkutano uko sawa.
Lakini mchungaji aliyeandaa mkutano huu naye unasemaje juu yake? Yuko sawa?
Mungu ambariki sana.
Aha, kwa hiyo hata mikutano mingine mnaweza kuhudhuria.
Naweza kuhudhuria.
Wakati hapa anajielekeza moja kwa moja sehemu ambapo hapa ninafika kwa MC kabisa maarufu MC, ambapo kwa siku ya leo tuko mahali hapa na niko na MC ambaye anaendelea kuongoza mikutano hii yote ambayo iko na hapa mahali hapa. Ndugu, habari?
Habari ni nzuri.
Mimi nakuona tangia mapema ulikuwa na mic, tunaendelea kulisongesha na waamini walioko hapa wanafurahia. Vipi, unatumia mbinu gani mpaka watu wanakusifu kiasi chote hicho?
Hapana, hakuna mbinu yoyote zaidi ya kuachilia vipawa vya Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyoviachilia kwangu na kujiendelea kujinyenyekeza na kujishusha, wala si kwa ujanja, wala si kwa kusema nina shule sana. Hapana, ni kwa sababu tu kwamba naendelea kuwa chini ya mkono wa Mungu, na Mungu nimekuwa nikimuona akiachilia vipawa vya aina mbalimbali. Wakati mwingine nasema maneno ambayo nikifika nyumbani huwa najiuliza hili nililitoa wapi, lakini watu wanabarikiwa na wanafurahi katika mikutano, sherehe na vitu vingine. Ni Mungu tu mwenyewe anaendelea kuachia vipawa juu yangu.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwinjilisti Jonas Isaac Pesa Mbili, mzaliwa wa Nyachenda, lakini natokea kanisa la hapa hapa Nyachenda, natumika kanisa la St. Peter's Anglican Nyachenda.
Ni kipi ambacho unaweza kukizungumza ili watazamaji waweze kuelewa na kujifunza?
Cha kuweza kuzungumza tu ni kwamba huu ni wakati wa mtu kutamani kuwa mtumishi na si kutamani kuwa bosi. Katika Zaburi ile ya 100 mstari ule wa pili anasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Kwa hiyo ni wakati wa kumtumikia Mungu kwa furaha. Mambo mengine yamepitwa na wakati. Hizi ni zama za mtu kumtumikia Mungu na sio kutumika tu, hata kutumika kwa furaha.
Lakini kwaya nyingi zimeshaingia na tunaona wengi sana wameingia uwanjani, zaidi ya kwaya, watu wengi wako wanasema zaidi ya kadhaa.
Vipi, kwaya ipi ambayo imekupendezesha wewe?
Kwa Yesu hakuna aliyewahi wala aliyechelewa. Wote wamefanya vizuri, wanaimba kupita kawaida. Kila nayeimba unatamani arudi tena.